Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi wa'ada man amila salihati bin na'imi aljannat wa suknaha wa yudkhiluhum fi rahmatihi wa yudha'ifu alayhim min an-na'imi al-muqim ma la 'aynu ra'at wa la udhunu sami'at wa la khatara ala qalbi bashar. Dhalika huwa al-fawzu al-'azim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah dhul mawahib saniya wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-khairul bariyya wa sayyidul alamin wa afdalul khalq ajma'in sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun, haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkamihi tanzil بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. وقال صلى الله عليه وسلم الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم أخوه مسلم لا يخذلوه أما لا يخنوه ولا يكذبوه ولا يخذلوه. كل مسلم على مسلم حرام عرضه وماله ودمه. التقوى هاهنا إلى آخر الحديث. رواه الترمذي. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, Mola ambaye kwamba kwa uwezo wake na kwa kudura zake amejalia tena leo tuko katika jalasat, miongoni mwa zile jalasati ambazo kwamba zinapatikana ndani ya Mwaisha Khairat. Lengo kuu kabisa ni kukumbushana na wala si kufundishana. Na nimetuma swala na rambirambi kumlekezea Bwana Mtume mwongozi wa daraja, yeye pamoja na ali zake, wanawe na familia yake na kila alomwandama mpaka Uislamu ukafika pale ulipo. Ama baada ya hayo, leo hii tumetaka kutabaruku japo kwa uchache kumzungumza mtume mwenyewe kabisa, namna alivyokuwa na tabia zake au na akhlaki zake, namna alivyotangamana na watu. Sasa kwa kulizungumza hilo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an, kwa sababu nyie mkiamua kumuiga na kumuiga mtume wenu, si kwamba eti mmepoteza fursa, si kwamba eti mmeupoteza muda, si kwamba eti tukikaa na kuanza kumzungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tutakuwa hatuna tunalopata wala hatuna kazi za kufanya. Hapana. Kwa sababu gani? Wakati tunamzungumza khairul bariya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi lipo ambalo kwamba tunapata, zipo zile ambazo kwamba khairati ambazo kwamba tukijikumbusha kutoka kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kuna tija na kujaliza au na mjazo ambao kwamba utakuwa unaingia katika mizani za hasanati zetu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wama taf'alu min khairi, na hamtotenda lolote kutokamana na khairi, fa inna Allaha bihi alim, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye analijua, anatambua hilo kwamba wakati wowote mtakapotenda jema, basi Allah subhanahu wa ta'ala analijua. Hakuna haja ya kwamba msimangane, mbughudhiane. Wengine hufika mpaka kutukanana, wengine wakakufurishana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wama taf'alu min khair, na hamtofanya jambo ikawa lengo lenu au hisia zenu zinawatuma kwamba hili ni khairi, fa inna Allaha bihi alim, Mwenyezi Mungu anaujua ubora uliomo ndani ya hilo jambo hilo. Wakadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Surat Al-Hajj anatuambia waf'alul khaira, nafanyeni kutokamana na mambo yaliyokuwa ya khairi, la'allakum tuflihun, huenda mkafaulu. Fanyeni yale ambayo kwamba ni mambo ya khairi ambayo kwamba mmeyachukua kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mumemuiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni maneno mmemfuata, ni maamrisho amewapea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yafanyeni hayo, kwa sababu mkiyafanya hayo huenda mkafaulu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa mwenye kuwakata watu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mpenzi kwa watu, ni mwenye kuwafundisha watu. Yeye alikuwa akiwahurumia watu. Sifa kama hizi zote sisi tunaambizana na ni sifa ambazo kwamba tunazijua. Kana sabira, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwingi wa subra. Yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwingi wa subira. Hakuwa vipi mwingi wa subira? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika pitapita zake alipita sehemu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akampata mama. Huyu mama amefunga mzigo wa kuni mkubwa hata kumliko, na mama ameamua anataka kubeba, kila akiujaribu unamshinda kubeba, kila anapoujaribu mzigo ule umshinda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatokea pale akiwa yuko katika wakati wa ubarobaro wake. Akatokea pale, alipotokea akamwambia, ewe mamangu, nibandike mimi mzigo wako huu nikupelekee mpaka nyumbani, tufuatane mpaka kwako nyumbani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibandika mzigo ule, kisha akampea habari kwamba mama awe nyuma, ili huyu mama awe ikifika katika njia panda atamwambia Bwana Mtume kama ulivyokuwa ule msafara wa Musa alayhi salatu wasalam. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kutembea na mzigo, mama yuko nyuma. Mama alikuwa ni muongeaji sana, mama alikuwa na mambo mengi ya kuongea, na kati ya hayo mengi aliongea, akamwambia, mwanangu, na kuomba kutokamana na moyo wako mkunjufu na wa huruma namna hii, basi usikubali kwamba ile harufu au maneno yanayoongewa huko mjini na wewe yakakupata yakakusomba. Bwana Mtume akauliza, ni nini kwani zaidi kuna nini? Awambia kuna kijana anaitwa Muhammad bin Abdullah. Huyu kijana amekuja anasema eti tuwaache miungu wetu wote, lakini yeye amekuja na suluhisho la Mungu wake kwamba kuna Mungu, Mungu ni mmoja. Huu kijana pia nasikia ni yatima. Huu kijana alivyozaliwa wazazi wake wamemwacha. Kijana huyu kila anayekaa naye hufa. Kijana huyu nuksi, fukara. Kijana huyu ni mbaya, anawatenganisha watu, watu wanateta kwa ajili yake. Kivyo babangu, kijana huyu ukikutana naye usijaribu hata kumsikiliza, usimpe masikivu. Angalia, aliyebeba mzigo ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama anamfuatafuata huyo kijana anayemzungumza ndiye huyo huyo aliyebeba mzigo. Huyo kijana anayemtuhumu na kumtukana ni huyo huyo kijana ambaye kwamba amebeba mzigo. Hebu jiulize, kama ingekuwa ni mimi na wewe leo hii ungefanya nini? We mpandishe mtu tu ndani ya gari yako, mkono wake uje vibaya, aguse honi, vile ambavyo kwamba utamteremsha. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amebeba mzigo na yeye ndo anakejeliwa. Bwana Mtume alikwenda mpaka nyumbani kwa yule mama, akauweka mzigo. Alivyoweka mzigo, akaitisha maji, akapewa maji. Alivyokunywa maji kumaliza, akamwambia, ya ummi, ewe mamangu, Tulivyokuja umezungumza maneno mengi, lakini kuna kijana umemtaja. Akamwambia ndiyo baba, nakumbuka nimemtaja Muhammad bin Abdullah. Akamwambia basi huyo kijana uliyemtaja mama, huyo Muhammad bin Abdullah ndiye mimi. Basi mamangu unaniua, ni sasa hivi niue? Mamangu unanisamehe, basi naomba uwe utanisamehe, lakini Muhammad bin Abdullah ndiyo mimi. Mama akapiga magoti akamwambia, ashhadu, nashuhudia an la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa isipokuwa huyo Allah unayemsema Muhammad. Wa ashhadu, na nashuhudia annaka la Rasulullah, kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa subra hii ulionayo wewe lazima utakuwa kweli ni mtume. Huyu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, mimi na wewe? Wakana haliman, na Bwana Mtume alikuwa mpole katika kuyakidhi mambo. Wakana rahima, na alikuwa na huruma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya kupitisha kila jambo, ndani ya kila kitu. Yeye alikuwa ni mpole, yeye alikuwa ni mwenye kuendesha mambo kwa utaratibu, na akanifundisha mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza, tuwe wapole, tuwe na subra, tuwe wanyenyekevu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote juu ya mgongo wa ardhi ni ndugu, katika Surat Al-Hujurat aya ya 10. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuhama Maka na kuingia Madina aliwafanya waumini wote kwamba ni ndugu, na alafu akalinadi kwamba Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Haya ni maneno ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza, na anapenda mimi na wewe tuwe tumeuweka huu udugu wa dini, huu udugu wa iman. Tusibaguane kwa rangi, tusibaguane kwa mili, tusibaguane kwa lugha wala kabila. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaikum, basi wasuluhishe kutokamana na matatizo yao. Wattaqullaha, na muogopeni Mwenyezi Mungu enyi waumini, la'allakum turhamun, hapo mkifanya hivyo huenda mkafaulu. Ama tumwangalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo yake na katika ya vile ambavyo kwamba ameacha na kuwaagizia masahaba na kuwaagizia watakaowafuata masahaba na kuagizia mpaka kufikia mwisho wa ulimwengu huu, nini tufanye? Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa na huruma. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kwamba imetokamana na Aba Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume rehma na amani zimfikie, qala, Mtume amesema, idha salla ahadukum linnasi falyukhaffif, zama atapokuwa anawaswalisha mmoja wenu watu, basi awahafifishie. Zama anapokuwa imamu mmoja wenu anawaswalisha watu, basi awafanyie wepesi. Mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii anayoiongea ni ibada, anayeizungumzia ni ibada baina ya waja na Mola wao, lakini pale pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha huruma ambayo kwamba inafaa tuhamiliane mpaka ndani ya ibada. Utapata watu wapo katika ibada, pengine tuseme ni ndani ya swala ya Isha au Maghrib au salatu alfajr, imamu anaanza kusoma kutoka wakati ule ambao kwamba amekuja kuisimamisha swala saa 10 pengine na nusu au saa 11 na nusu, lakini rakaa moja itachukua dakika 15 mzima, imamu amesimama anasoma tu. Sijui imamu huyu atakuwa ameenda wapi kutokamana na hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo anatuhimiza ya kwamba idha salla ahadukum linnasi falyukhaffif, zama atapokuwa anawaswalisha mmoja wenu watu, basi awafanyie usahali. Fa inna fihim dhaifa, kwa sababu wamo ndani yake wale ambao kwamba mnawaswalisha mna watu madhaifu, wasaqima, na mna watu wagonjwa labda wa miguu au presha au masukari, walkibra, na vile vile mna watu wazima. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, laiti utakuwa unawaswalisha watu basi fanya wepesi.
Kwa sababu uchunge ya kwamba kuna watu nawaswalisha ni wagonjwa, kuna watu nawaswalisha ni madhaifu, kuna watu nawaswalisha vile vile ni watu wazima. Huyu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha huruma na namna ya kuamiliana mpaka ndani ya ibada, vile ambavyo kwamba itapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha salla ahadukum li nafsihi, nazama akiswali mmoja wenu ya kwamba anajiswalia yeye mwenyewe, yuko peke yake kwa nafsi yake, faliyutilla ma shaa, basi atawilishe namna anavyotaka. Kama unajiswalisha wewe mwenyewe hiyo maghrib, tawilisha kadri unavyotaka. Chukua lisaa, raka moja ijiswalishe lisaa, piga juzu mzima raka moja, madhali uko peke yako. Hadithi hii ni imekubaliwa, muttafaqun alayhi, imekubaliwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia hapo, ameieleza kwa niaba ya ibada, ipo ndani ya ibada maelezo haya, na vile vile watu bado wabebe huruma, kuhurumiana. Huyu ndiye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na namna anavyotaka yeye sisi tuende. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, vile vile imepokewa hadithi kutoka kwa Aba Huraira. Aba Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba bwana mtume anasema almuslimu akhuhu muslim, Muislamu nduguye ni Muislamu. Sasa ikiwa ndugu yako ni Muislamu, je, unaweza pata muda wa kumsimanga? Unaweza pata muda wa kumkhini? Unaweza pata muda wa kumtendea baya? Unaweza pata muda labda wa kumwekea chuki, na kumbe ni ndugu yako? Almuslim akhuhu muslim, Muislamu hana ndugu mwingine isipokuwa ndugu yake ni Muislamu. La yakhunuhu, hafai kumukhini, hufai kumukhini Muislamu mwenzio. Leo hii tunakhiniana dhidi ya mangapi? Mtume hakuwa hivi, wala hakuna sahaba aloleta malalamiko hata mmoja kwamba bwana mtume amemukhini. Wala yakdhibuhu, wala hafai kumdanganya muislamu mwingine. Haya ni mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka anatufundisha kwamba tuongee ukweli hata kama tunayoyaongea ni mambo ya mzaha. Wa usitafute kuwachekesha watu kwa kuwadanganya, bali hata ukitaka kuwachekesha watu wachekeshe watu wakati unawaambia ukweli. Haya alikuwa akiyatumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Analizungumza jambo linakuja limekaa ni la mzaha, lakini ameuzungumza ukweli. Pale siku alivyomuona nyanya mzee, nyanya mzee hupata tabu kufanya ibada, nyanya mzee analeta dhikri, nyanya mzee anafanya nini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza kwamba peponi hawaendi watu wazee, huko peponi hawaendi watu wazee. Basi nyanya akawa mnyonge, akawa usikitika, nyanya akawa hana raha. Akaja akamwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametulia wakati anazungumza na maswahaba. Anambia, ya Muhammad, ya Muhammad, hivi ni kweli ulioniambia kwamba eti peponi hatuendi sisi wazee? Bwana Mtume akamwambia, naam, watu wote watafufuliwa peponi wakiwa baina ya miaka 35 na kushuka chini, na hatutovuka zaidi ya 40, hatuwezi vuka hapo. Hivyo kadri unavyoishi hapa, hii miaka ulionayo ni bonus. Na yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akabashiria, akazungumza ya kwamba hakika ya umati wangu wataishi baina ya 60 na 70, atopitisha hapo amepata ni bonus, afanye wema. Hivyo tukizungumza Waislamu kuongeleshana, tuongee ukweli. Wala yakhdhuluhu, wala asimchukulie vibaya dhidi ya chochote atakachokiongea. Na sisi huwa tuna desturi hizo, sisi tunapenda kuongea labda mchukue mtu vibaya. Kullu muslim, kila Muislamu, ala muslim, juu ya Muislamu mwingine, haramun irdhuhu, ni haramu kumvunjia heshima, kumharibia cheo chake, kumharibia mambo yake Muislamu mwingine, wa maluhu, na kumnyang'anya mali yake, wa damuhu, na kumwaga damu yake. Attaqwa hahuna. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikilieleza jambo hili akasema, attaqwa hahuna, taqwa hupatikana hapa, taqwa hahuna, taqwa hupatikana hapa, taqwa hahuna, taqwa iko hapa, akiashiria kugusa kifua chake. Hadithi hiyo imepokewa na Tirmidhi, Na Tirmidhi waqala, na Tirmidhi akasema hadithun hasan, ni hadithi mzuri. Ndugu zangu katika imani, jambo la kuhurumiana ni jambo kalifanya yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anatuhimiza pia nasi tufanye kama hivyo, kwa sababu huko kuhurumiana ndo ni kuhuisha kabisa alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa an Jariri bin Abdillahi radhiyallahu anhu, imetokamana hadithi na Jarir bin Abdillahi radhi Allah mwendee, ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani zimfikie Mtume amesema, man la yarham nas, yule asiyewahurumia watu, la yarhamuhu Allah. Wa an Abi Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu, imetokamana hadithi na Abi Jarir radhi Allah imwangame, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani zimfikie Mtume amesema, man la yurhama nnas, hakika yule ambaye kwamba hana huruma dhidi yao watu, hawahurumii watu, la yarhamuhu Allah, Mwenyezi Mungu hatomhurumia mtu huyo asiyewarehemu watu, hatohurumiwa. Haya ni mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, muttafaqun alayhi. Hadithi hii imekubaliwa. Ndugu yangu katika imani, yote ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza yote ni kwamba ni vitu kila utakachokifanya kina na malipo. Kama pale alipotuambia hilo la huruma ukilifanya linalingana tu na maneno ambayo kwamba tumefungulia Allah akisema, wama tafalu min khairi fa inna Allaha bihi alim, fa inna Allaha bi alim. Ama mkifanya khairi ya aina yoyote, Mwenyezi Mungu khairi kama ile anaijua. Ndugu yangu katika iman, katika hadithi ambayo kwamba ameipokea na Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi iliyopokewa na Nana Aisha radhi Allah imwangame, Aisha amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba amesema Mtume rehma na amani zifikie yeye, abghidhul ibadi ila Allah, waja wanaochukiza, waja anaowachukia Mwenyezi Mungu zaidi, waja wanaochukiza mbele ya Mwenyezi Mungu zaidi ni wale ambao kwamba man kana thaubuhu khaira min amalihi, ni wale waja ambao kwamba nguo zao ni bora zaidi ya matendo yao. Nguo zao ni nzuri, ukiwaona wamevalia vizuri, ukiwaona ni wazuri watanashati, ukiwaona wanajieleza kwa uzuri muonekano wao, lakini nguo zao hizo ni bora hizo nguo walizozivaa kuliko matendo yao. Ukimwona anavyozungumza, maongezi yake ni bora kuliko matendo yake. Aisha anasema abghidhu ibadi ila Allah, waja wanaochukiza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao kwamba nguo zao ni bora kuliko amali zao. Antakuna thiyabuhu thiyaba al-anbiya, yanakuwa mavazi yao au inakuwa mavazi ya watu hao ni mavazi ya kinabii. Wa amaluhu amala jabbarin, na matendo yao ni matendo ya watu waovu. Hadithi hii imepokewa na Dailami. Ama tukimalizia, ndugu yangu katika iman, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha namna ya kuwa wapole, anatufundisha namna ya kuhamiliana na watu, anatufundisha namna ya kuwa na subra. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kwamba imetokamana na Aba Huraira, qala Aba Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume rehma na amani zifikie Bwana Mtume amesema, thalathatun, mambo matatu, man kunna fihi, yule ambaye kwamba atakuwa nayo mambo matatu, yule ambaye kwamba atakuwa ndani ya hayo mambo matatu, hasabuhu Allahu hisaban yasira, atamfanyia hisabu Mwenyezi Mungu, hisabu yake iwe nyepesi, atafanyiwa hisabu nyepesi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adkhalahu janna, na Mwenyezi Mungu atamwingiza peponi mtu huyo. Ama alula, ama jambo la mwanzo kabisa, tuti man haramak, kumpea mtu alokunyima, kumpatia aliyekukataza, kumpea yule ambaye kwamba ni mchoyo kwako. Kwani kuna watu wanafahamika kwa kuzuia.
Sasa mpee yule mzuiaji, we mpee. Ama ya pili, wataafu amman dhalamak, na kumsamehe yule ambaye kwamba amekudhulumu na kumhurumia mtu alokudhulumu. Ya mwisho, watasilu man qata'ak, na kumuunga yule mtu alokukata. Ndugu zangu katika imani, huyu ndiye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna vile anavyotaka, bali si kwamba tumemmaliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii imepokewa ni Imamu Ahmad, na si kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tumemmaliza, bali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ana mengi na mengi na mengi zaidi ambayo kwamba laiti tutasema kuyachambua itakwenda kuyabeba maisha au umri wa mtoto kutoka anazaliwa mpaka kufa kwake, na bado tutakuwa hatujammaliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiufupi, mpaka pale ambapo kwamba tumefikia, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu na yameingia katika vifua vya Uislamu, yanifahimia niliyozungumza na wewe uliyosikia. Ikiwa basi tumelenga, Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni kulenga moja kwa moja mpaka tukaingia katika pepo, na wala si kwa ujanja wetu, isipokuwa ni kwa kudra zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa tumeteleza, basi mashekhe wapo watatuweka sawa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.